Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile taarifa ambayo inahusisha taarifa ya mwisho, neno la mwisho la Rich Mavoko ambalo ameweza kulitoa. Ni moja kati ya kauli ambayo imeweza kuwafanya mashabiki wakatoa chozi, mashabiki wakalia, mashabiki wakasikitika sana kuhusiana na kauli yake ya mwisho ambayo ameweza kuitoa. Rich Mavoko ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya WCB na akaweza kujivua, na ni moja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Tunaweza tukasema ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana. E bana, Rich Mavoko ameweza kuposti ambayo ni posti yake ya mwisho mpaka sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ni siku ya mwisho ya maisha yangu yaliyobaki, alafu akaweka emoji ya kumshukuru Mungu. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki waweze kusikitika na kutaka kujua ni kwa nini Rich Mavoko ameweza kufikia kusemea kauli hiyo ya mwisho. Mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kutoa neno kuhusiana na issue hii hapo ni shabiki wake wa nguvu sana ambaye ameweza kusema, jamani, nini tatizo kijana? Mkimbilie Mungu, bado hujachelewa. Yeye ni mwingi wa rehema, hakuna linaloshindikana kwake. Futa hii posti, haijakaa poa. Watu wameendelea kutoa comment zao kwenye segment ya comment ya Rich Mavoko ambaye tunaelewa kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye tasnia ya muziki. Ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Rich Mavoko aweze kuposti moja kati ya posti ambayo kiukweli ni kujitabiria kifo, na ni posti ambayo inaweza ikakufanya wewe uwe kwenye njia mbaya ambayo mashabiki wanaweza kufikiria. Mara nyingi wanasema misemo imeumbwa ili iweze kutimiza kile ambacho wewe unakitaka. Sasa mashabiki wameendelea kusema mambo mengi sana kwenye posti ambayo ameweza kuiposti mtu mzima Rich Mavoko. Watu wengi wamesema kwamba ukitoka WCB lazima ujutie maisha. Rudi WCB usije kujinyonga bure Rich Mavoko. Watu wengi wanaamini kwamba labda huenda sababu ya yeye kutoka WCB ndio imeweza kusababisha aweze kufikia kauli hiyo ambayo ameweza kuisema, kitu ambacho bado kipo njia panda kwa mashabiki wengi wa Rich Mavoko. Je, wewe unafikiri ni kweli issue nzima ya yeye kutoka WCB imeweza kusababisha aweze kufikia mkataa wa kuaga mashabiki zake mapema, ili hali tunajua bado yuko hai? Ingawa ni moja kati ya posti ambayo tunaweza tukasema ni ya mwisho kwa sababu hakuna posti nyingine zaidi ya hii hapo ambayo ameweza kuitoa. Mwingine ameweza kutoa moja kati ya comment ndefu sana ambayo inamuhusu Rich Mavoko, na kiukweli ni shabiki wake wa nguvu ambaye ameweza kuonyesha real love kuhusiana na issue nzima ya Rich Mavoko kuweza kuposti moja kati ya posti ambayo kiukweli imewasikitisha watu wengi. Ameweza kuandika hivi: wewe Rich Mavoko ni Mkristo, kauli kama hizo ni za watu wasiomjua Mungu. Mungu anapokukutanisha na watu katika kazi au biashara, haijalishi hao watu ni wacha Mungu au ni mashetani. Cha msingi wewe unachotakiwa ni kufanya nao biashara tu. Hekima na busara ndiyo nguzo ya ushindi. Maisha ni safari ndefu, mdogo wangu, usikate tamaa, mshukuru Mungu kwa yote. Relax, tunga nyimbo kama mbona wewe ni fundi, ni fundi tu, usiogope mazingira yalivyo. Simama kama ulivyojiamini kusimama mwenyewe. Ni Mungu tu atakufanyia njia pasipo na njia. Lakini kuandika status ya namna hiyo ni kumthibitishia Mungu kuwa hana faida na wewe na wala hautambui kama Mungu yupo. Hebu kumbuka mazuri yake aliyokufanyia mpaka ukajulikana ndani na nje ya nchi. Mshukuru Mungu kwa hilo. Kama alikutendea mwanzo, hatoshindwa kukutendea tena. E bwana, moja kati ya comment ndefu sana ambayo shabiki wake ameweza kumshauri Rich Mavoko, na watu wengi wameweza kumtaka aweze kufuta kila ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukiachana na kwamba Rich Mavoko ametoka WCB na wengi wameweza kuongelea swala hili hapo, labda huenda ni chanzo. E bwana, kwenye segment ya comment nakupa fursa na wewe mtu wetu wa nguvu ambaye umeendelea kutupa support. Dondosha comment yako hapo kuhusiana na issue nzima ambayo Richard Rich Mavoko ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, neno lake la mwisho ambalo ameweza kulisema. Mimi na sign out until the next time. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu la Planta Media. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.